20. Ah, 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 ah. Imetoka.
Nimekuleta nini nyumbani kwangu?
Najua una uwezo mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu kakupatia. Sasa huo uwezo wako utumie kwa yule kijana ili akumbuke, na pia usije ukawaza na usije ukafikiria kuniangamiza mimi. Ukija kufanya hivyo, nitakuwa na vita na wewe.
Ina maana umetoka ulipotoka kuja kunitisha mimi, ndio? Sasa nisikilize nikwambie, hiyo vita unaitaka wewe, hata mimi naitaka pia.
Aha, kumbe unaitaka eh? Sasa kama wewe unaitaka, mimi nipo tayari kukuonyesha ubavu wangu wa pili. Kwa sasa naondoka, fanya kile nilichokwambia. Kinyume cha hapo nitakurudia.
Ah, ah, ah. Imetoka amani, mawazo tele kichwani, mawazo tele kichwani. Mola nisaidie haya, niepushie mabara. Mm. Mbona kama sikumbuki hili naloambiwa, nimelifanyia wapi? Oh, nashindwa kuelewa Mola wangu, nikumbushe asije oh, yananikuta oh.
Mdogo wangu Tunu,
Ndio dada.
mbona kama upo na mawazo? Una shida gani?
Haujakosea dada yangu, mdogo wako hata siko sawa kabisa. Kuna vitu vinanichanganya kwenye kichwa changu.
Shida ni nini mpaka unafanya uwe hivyo usiwe sawa?
Wewe acha tu.
Doni ana nini? Au anaumwa?
Ni bora hata angekuwa anaumwa, tungesema tunamchukua tunampeleka hata hospitali, lakini hata simuelewi. Maana jana nilikutana na rafiki yake Doni, yule Pengo, si unamfahamu?
Ndiyo.
Nimekutana naye hapo, akaniita, akaanza kuniambia habari ya huyu mwenzangu Doni. Kaniambia mbona mwenzako hayuko sawa, yaani sasa hivi anakuwa kama mtu fulani hivi anachanganyikiwa changanyikiwa, na kila kitu atakachoulizwa yeye madai yake tu anasema sielewi, sielewi. Nikasema tu nifanye ima niende kwanza kwao nikawatizame. Nimefika kwao nimemkuta yuko freshi, ndo nikawa namuuliza vizuri, mwenzangu una tatizo gani?
Sasa atakuwa na nini? Kwanza leo umeenda kumuona?
Hata sijaenda dada.
Basi fanya uende ili ukajue shida nini.
Haina shida dada, nitaenda.
Sawa, ila ndo usikae tena ukawa roho juu hivyo, nenda kajue chanzo nini, shida nini, utakuja utaniambia.
Sawa.
Ah, ah, ah. Imetoka amani, mawazo tele kichwani. Imetoka amani, mawazo tele kichwani.
Hasa mama vipi huyu? Mbona anitazama sana? Atajua mwenyewe.
Ah, ah, ah. Imetoka amani, mawazo tele kichwani.
Wewe binti, samahani, njoo mara moja. Pole sana binti.
Yaani umesema pole? Pole ya nini?
Najua una matatizo sana wewe na mdogo wako, na tena matatizo makubwa sana.
Matatizo? Kwani mimi na matatizo gani? Na umejuaje kama mimi na matatizo?
Usijali kuhusu hilo, mimi najua na matatizo mengi sana na kuhusu wewe na mdogo wako, na unatakiwa ufanye haraka sana ili kujua kuepuka matatizo ambayo yanakukabilia, vinginevyo itakuwa hatari sana kwako wewe na mdogo wako.
Mbona kama sijakuelewa? Na kama matatizo nitayatatua vipi hayo matatizo?
Mungu akipenda tutakutana tena na nitakuelezea.
Ah, ah, ah. Imetoka amani, mawazo tele kichwani. Imetoka amani, mawazo tele kichwani. Mawazo tele kichwani.
Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Najua una uwezo mkubwa sana na unaweza kufanya kitu chochote. Nimekuja nahitaji msaada wako.
Msaada gani unahitaji nikusaidie mimi?
Nahitaji nisaidie kuipata shilingi 20.
Hiki kiumbe kimetokea wapi? Na mbona kaitaja shilingi 20? Ina maana shilingi 20 imerudi tena? Mbona alifunguliwa miaka nyuma iliyopita na wazazi? Nini kinachoendelea hapa? Na hiki kiumbe kimejuaje kuhusu shilingi 20? Sawa, ngoja nikakae, alafu nitajua ukweli kipi kinachoendelea. Je, na kama imefunguliwa itatokea nini kwa wanadamu? Inabidi nifanye nijue, ili niweze kuwasaidia wanadamu. Ngoja nikakae kwanza, nitajua.
Shilingi, shilingi.
Kidawa, umeniitia nini hapa? Au kazi yangu ushaikamilisha?
Mkuu, bado, ila kuna kijana nimemkuta njiani, nimeelekea na nguvu kubwa sana, na ndio maana nikaamua nikuite ili nikueleze hili.
Kidawa, ina maana huyo kijana umemwogopa?
Mkuu, hapana, sijamwogopa, ila na mashaka naye.
Acha kuogopa watoto wadogo, nenda kafanye kazi yangu.
Sawa mkuu, nimekuelewa, nitaenda kutimiza wajibu.
Siku nyingine usirudie hili swala. Ukimwona mtu unamweza, malizana naye.
Ah, ah, ah. Imetoka amani
Unajua una matatizo sana wewe na mdogo wako, na tena matatizo makubwa sana.
tele kichwani,
Matatizo? Kwani mimi na matatizo gani? Na umejuaje kama mimi na matatizo?
imetoka amani, mawazo tele kichwani, mawazo tele kichwani.
Mbona kama sijakuelewa? Na kama matatizo nitayatatua vipi hayo matatizo?
Mola nisaidie haya,
Mungu akipenda tutakutana tena na nitakuelezea.
niepushe.
Yule nani? Yule nani? Na mbona kaniacha njia panda?
Na mbona kaniacha
Halafu kajuaje matatizo yangu?
kajuaje Odi. Wewe. Odi. Wifi. Wifi.
Karibu wifi yangu.
Wifi. Upo sawa kweli wewe? Mbona kama nakuona hauko fresh? Kuna tatizo?
Ah, wifi mimi nipo sawa, sina tatizo lolote.
Ila unajua nimekuja nimekuita karibia mara mbili nikaona uko mbali. Haya.
Ah, hem, chukua kwanza kibao uje ukae hapa, maana naona kama pameloa hapa.
Shilingi, shilingi 20, watu wanapotea, watu wanahangaika kwa ajili ya shilingi 20. Uko wapi Mwokozi, uje utusaidie? Oh.
Kwa ndo hivyo ndugu yangu, unaona, maana siku hizi huko bize kwelikweli, usiwe bize hivyo.
Sisi marafiki zako unatupa wasiwasi, maana kuna siku tulikuja kwako kwenu pale tukamkuta sista mkubwa tukamwambia, lakini nashangaa ndugu yangu bado upo bize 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 kwelikweli, unatutia mashaka ndugu yangu.
Ndugu yangu, sisi ni kuwa busy. Kuna vitu ambavyo vinanichanganya sana kichwani mwangu mpaka mimi mwenyewe yani sielewi kinachonitokea ni nini. Najiuliza sana, nakosa majibu.
Sasa kama ndo hivyo, unakuja kulileta, tunashare pamoja, tunapeana mawazo. Usiwe hivyo bana ndugu yangu.
Haya basi sawa, sijali. Mimi ngoja kwanza nifike nyumbani, tukuja tuongee vizuri.
Basi poa ndugu yangu, ila ndo hivi kama nilivyokuambia, si ushanielewa? Wewe njoo tuje kuzungumza kitu gani ambacho kinachokusumbua tutatue, si ushafahamu?
Asa ndugu yangu.
Poa, mimi napita hivi naenda kwa kaka mkubwa kule, si unajua?
Asa msalimie.
Poa.
Aya.